Wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, hasa kwa kamanda mpya wa kanda maalum, na kutoa taarifa za siri ili kupambana na matukio ya ujambazi na uhalifu katika jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Wito huo umetolewa na kamanda mstaafu wa kanda maalum Kamishna Suleiman Kova katika hafla maalum ya kuaga rasmi baada ya kustaafu rasmi katika jeshi hilo baada ya kulitumia kwa miaka 40. Amesema taarifa za wananchi ni muhimu katika kufanikisha operesheni mbalimbali za ukamataji na ufuatiliaji wa wahalifu. Hivyo amelitaka jeshi la polisi kuendelea kushirikiana na wananchi na wasipuuze taarifa wanazotoa pamoja na kuchukua hatua za haraka pindi watakapopewa taarifa za matukio.
Tusipoteze amani yetu. Yatokee haya, yarudi haya, yaende mengine namna yote, tusikubali amani ya Tanzania ikavurugika, kukawa na umwagaji wa damu. Tanzania ni nchi ambayo ina sifa kubwa sana ya kuwa na amani, na ndio maana jeshi la polisi lina mafunzo ya nje na ya ndani katika kuimarisha amani ya nchi. Kwa hiyo wananchi, lakini ni muhimu sana katika kuimarisha amani. Kwa hiyo hata likitokea jambo lolote, tutumie zaidi mazungumzo ya mezani kuliko kuchukua hatua.
Mrithi wa Kamanda Kova, Kamishna Simon Sirro, amesema jeshi hilo litaendelea kuenzi na kufuata nyayo za Kamanda Kova ambaye alitumikia jeshi hilo kwa nidhamu ya hali ya juu, utendaji kazi uliotukuka pamoja na mbinu za kupambana na uhalifu.
Kwa hiyo mengi mazuri nimejifunza kutoka kwake, na hasa kwenye suala zima la kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Kwa hiyo kimsingi niseme tu wana Dar es Salaam waamini kwamba Mzee Kova ameondoka, lakini kwa vile mimi nimekuwa naye kwa muda mrefu najua mambo yatakwenda vizuri.
Kuna mambo mengi aliyafanya, kuna mambo mengi nayaona ya msingi nayafuatilia. Kwa mfano, alipotoka tu Mwanza akawa amekwenda Kigoma, nilikuwa napata taarifa nyingi za ukamataji wa silaha, nikawa najaribu kumfuatilia. Alipotoka Kigoma ndio akawa amekwenda Mbeya. Lakini Mbeya ninachojifunza kutoka kwake, Afande Kova alikuwa kai chini. Yeye alikuwa amemwacha staff officer chini, yeye anawahi kuitaani.
Akizungumza hama yake baada ya kulitumikia jeshi hilo, kamishna mstaafu Kova anaeleza.
Mtaalamu kama daktari vile. Kwa hiyo mtu yote atakapokuja katika taasisi yetu anataka ushauri. Kwa mfano, kunaweza kuwa na kiwanda au ofisi yoyote ambayo inataka kuwa na uhakika kuhusu usalama wake. Sisi kama taasisi chini yangu tunaweza kukushauri uweke vifaa gani au uchukue tahadhari gani na mambo kama haya.
Mwisho.